Karibu tena mpenzi msikilizaji kusikiliza sehemu ya 24 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Tujikumbushe kidogo katika sehemu ambayo ilikuwa imepita katika simulizi yetu. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Awadhi alikuwa katika nchi ya Niger. Mara alimpigia Senabo. Senabo anaanza kumwambia kwamba wapo katika hatari kubwa sana. Yani alikuwa anazungumza maneno ambayo yalikuwa hayasikiki vizuri. Alikuwa anasema kuwa tume sha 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 sha, hatujui inamaanisha nini. Wameshambuliwa au wameshambulia. Sasa tuendelee na simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Na hii ni sehemu ya 24. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo na mimi msimulizi wako naitwa Victor Dismas Manda. Simulizi hii inapatikana katika ukurasa wetu wa YouTube, Simulizi Arena. Ingia YouTube kisha andika Simulizi Arena alafu bonyeza neno subscribe ili kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika chaneli yetu. Sasa tuendelee. Safari njema kaka yangu. Dada yule akaona bora amtakie safari njema Awadhi, japo hakuweza kusikiwa kwani tayari alikuwa ndani ya gari. Wamepatwa na nini sasa hawa? Na wako wapi sasa? Alijiuliza akiwa anafunga mkanda wa gari yake. Lakini alipomaliza kufunga mkanda, alitoa simu yake na kuamua kuitrack namba ya Senabo kujua waliko. Na ndani ya dakika 0 alipata uelekeo, kisha akawasha gari na kuondoka. Akiwa kwenye mwendo mkali sana, alijikuta akiishia mikononi mwa polisi wa barabarani ambapo walimzuia. Kwa nini unaendesha gari kwa mwendo mkali kiasi hicho? Aliulizwa na askari alikuwa amemzuia. Mwendo mkali kivipi? Badala ya kujibu swali, naye aliamua kumuuliza askari yule, huku macho yake yakiwa kwenye dashboard. Shuka chini, hacha jeuri kijana. Nashukaje wakati hapa hakuna hata bango lililoniambia kwamba nipunguze mwendo au kutembea spidi fulani? Awadhi alimjibu askari huyu ambaye alimtaka ashuke ili akabiliane na adhabu iliyokuwa mbele yake. Hiyo sio kazi yako kijana, unachotakiwa kukifanya sasa ni kutii amri yetu na si vinginevyo, umenielewa? Alimvuta kutoka kwenye gari. Afande, una ugomvi na mimi, mbona hivyo? Awadhi aliamua kumuuliza baada ya kuponea chupuchupu kujibamiza chini. Kama ni mbishi, mpe chakula yake huyo. Afande mwingine aliongea baada ya kuona kuna malumbano makubwa sana kati ya Awadhi na yule askari mwingine. Umesikia wewe punda, ukiendelea kuleta ujuaji utachapika mpaka ukifika nyumbani kwao mkeo akusahau kama ana mume kama wewe. Askari yule alimwambia Awadhi akiwa amemwinamia na kumshika eneo la shingoni. Kitendo kile, maneno yale ya shombo yalimkwaza sana, akajikuta anamvuta kwa nguvu na kumrushia kwa mbele. Kisha alitoa bastola yake na kumwekea utosini. Mwambie mwenzako aondoke kizuizi, niende na safari yangu tofauti na hapo, na wageuza kitoweo hapa hapa, alisema Awadhi akionyesha kuwa ana hata chembe ya mzaa. Afandiliani, ondoa kizuizi, ili jitu si la kawaida, si unajua mwenzako linakwenda kufunga ndoa hivi karibuni. Ya nini nimkose mrembo wangu eti kisa hela ya dhambi? Naomba ufungue kizuizi haraka sana. Haraka sana kizuizi kiliondolewa, kisha aliruhusiwa kuondoka. Lakini Awadhi alifanya jambo jingine kwa ajili ya usalama wake. Mwite huyu jamaa yako hapa haraka. Wala hakuna tatizo kiongozi, alimjibu na kumfanya kama alivyokuwa ametaka Awadhi. Na baada ya kufika, alifunga kamba wote kisha akawasukumia kwenye uvungu wa gari lao. Alipomaliza kufanya hivyo, na yeye kama kimbunga aliingia kwenye gari lake na kuondoka zake. Macho yake yakiwa kwenye dashboard kuangalia muda uliokuwa unapotea. Miguu ilikuwa inapishana pale chini. Mara nyingine abonyeze breki kidogo, mara nyingine avute mafuta kwa kasi ya ajabu. Ilikuwa ni kama gombania goli. Lengo lake la kufanya hivyo ilikuwa ni kufika katika sehemu ambapo inasemekana kuwa Kathleen na kundi lake watakuwa wanapatikana eneo hilo. Alihisi hatari iliyokuwa mbele yao.
Baada ya masaa kama 4 hivi alikuwa akiuacha mji wa Dosso na sasa alikuwa ndani ya msitu ambao awali Catherine alikuwa amejificha wakati alipokuwa amewatoroka wale wanajeshi. Ukimya wa msitu ule uliendelea kumtisha sana Awadhi, kwani toka aingie humo hakuweza kukutana na gari la aina yoyote ile wala watu, zaidi ya milio ya ndege ambayo ilikuwa inasikika katika pande zote za msitu huo. Barabara nyingine bwana, ndio nini sasa? Mwanzo mwisho ni miti tu. Hata sijui inakuwaje huko mbele. Awadhi hakuwa na chaguo jingine zaidi ya kuweka bastola yake sawa, kukabiliana na chochote ambacho kingetokea wakati huo. Ilimchukua kwa masaa 6 hivi kabla ya kuanza kuona vita vita kuashiria kama kuna makazi ya watu mbeleni. Afadhali nimefika hapa, hata kidogo hofu inaanza kupungua, maana nilianza kuhisi naelekea kuzimu. Barabara gani na kwa haina hata wasafiri? Du. Yaani barabara nzima mtu unatembea peke yako tu. Awadhi alijiongelesha mwenyewe akisimamisha gari lake baada ya kufika kwenye makazi ya watu. Lakini kukiwa kimya sana, na hii ilimpa taarifa kuwa ni usiku mkubwa sana. Alipotazama saa yake, ilikuwa ni saa 7:15. Alishuka kwenye gari na kuanza kuzungusha macho yake kuona kama anaweza kumuona mtu yoyote pale. Wakati huo aliona anawe uso wake kuondoa mawenge ya usingizi. Kisha alirudi kwenye gari, akachukua simu yake na kuanza kuangalia uelekeo wa ile simu ya Senabou. Bullshit, imekata moto. Hebu ngoja ni boost kidogo. Alichukua simu na kuchomeka kwenye chaji, kisha akaiwasha ile application kuona umbali uliopo kati yake na wakina Senabou. Kilomita 30 kutokea hapa upande wa mashariki. Wanafanya nini huku? Mbona ile eneo halina makazi mengi? Kuna nini? Awadhi alijikuta akiwasha gari. Hakujali giza wala nini. Alitembeza gari kama kichaa vile, kufuata uelekeo uliokuwa unaelekezwa na ile application yake. Na ndani ya dakika kadhaa alikuwa kwenye njia panda na kuiacha ile lami na kuingia barabara ya vumbi iliyokuwa inakwenda Maghreb. Haikuchukua muda mrefu, alipigwa na mkono. Kundi kubwa la maskari lililokuwa limechafukwa zaidi walikuwa mbele yake. Muda huu ni usiku mnene sana, wewe ni nani? Unaizurura bila kujali usalama wako, au sio mwenyeji wa nchi? Maana wenyeji wanaofahamu vizuri utaratibu wa hapa. Afande Jerry alimuuliza Awadhi baada ya kusimamishwa. Ni kweli mimi ni mgeni, lakini kote nilipopita sijakutana na kizuizi chochote, hivyo ilikuwa ngumu kujua taratibu za nchi. Awadhi alijitetea. Au ndio wale wale nini? Wale wale una maana gani afande? Awadhi aliuliza, na wakati huo huo alikuja askari mmoja na kumpa taarifa juu ya kule walipokuwa. Hatujawaona, tumekwenda mpaka kule bondeni chini kabisa mtoni, lakini hatujamuona mtu, alisema afande huyo. Taarifa ya yule askari ilimfanya Awadhi apate hofu, hivyo akajua tayari timu yake ipo kwenye matatizo makubwa sana. Hebu hakikisheni huyu naye anatoa maelekezo ya kutosha. Afande Jerry alitoa maagizo, kisha yeye akaondoka kuelekea gari lake lilipo. Afande, kwani kuna nini hapa? Mbona sielewi? Awadhi alimuuliza askari yule aliyekuwa ameachiwa maagizo. Haya kuhusu haya, wewe jukumu lako ni kujibu maswali yangu tu. Wakati yule askari akimkatisha maswali yake, Awadhi aliona kuna muda wa kupoteza, hivyo aliamua kumjaribu mjinga yule. Samahani afande, naomba nichukue simu kwenye gari ili niwataarifu ndugu zangu kuwa nipo hapa muda huu nimezuiwa na maaskari, ili wasiendelee kunisubiri, walale tu, alisema Awadhi. Hilo haliwezekani, simu nitachukua mimi, nipe ufunguo. Awadhi akaona huo ndio muda muafaka. Alinyosha mkono ili kumkabidhi funguo, lakini kabla hajauchukua yeye ndio alimvuta mkono na kumgeuza haraka, huku bastola ikiwa usawa masikio yake. Usipige kelele ambazo kwangu ni ugonjwa. Ninachokitaka kutoka kwako ni kuniambia kuna nini hapa, Awadhi alimwambia askari huyo. Kuna majambazi tunatafuta hapa tokea mchana, yamepotelea hapa. Gari lao liko pale kwenye kichaka kile pale. Majambazi? Ndio. Wako wangapi? Wako watatu, wa kike wawili ambao hatujawapata na wa kiume mmoja ambaye yeye tumemkamata, yuko kwenye gari letu pale, afande huyo alimjibu. Okay, vizuri. Uhai wako ninao mimi hapa, hivyo ukicheza ovyo na kumaliza hapa hapa. Unaweza kunipeleka alipo huyo mwanaume?
Awadhi alimuuliza huku akiwa anagusa ile bastola kichwani mwa yule afande. Afande ako na sababu ya kuwa mbishi, ikabidi tu akubaliane na Awadhi. Akiwa kawekwa bastola kichwani, walivutana mpaka kwenye gari ambalo alikuwa amehifadhiwa Jumbe. Na kutokana na giza ambalo lilikuwa limetanda usiku ule, ilikuwa ngumu sana kwa askari wengine kujua kilichokuwa kinaendelea. Lakini walipokaribia, walikutana na mwanga mkali kutoka kwa askari ambaye alipewa jukumu la kulinda gari lile. Shit! Awadhi alimwacha yule askari baada ya mwanga ule ambao kwake ilikuwa ni hatari na kama gurudumu vile. Alijiviringita na kupotelea gizani. Hakikisheni hatoroki huyo. Amri ilitolewa na wote walisambaa kumsaka Awadhi ambaye hakuwa na sababu ya kwenda mbali. Alichokifanya, aliingia uvunguni mwa gari mojawapo kati ya yale yaliyokuwa pale. Kitendo cha askari karibia wote kusambaa porini kumsaka yeye, hivyo aliweza kuanza kuhama na gari moja kuingia gari lingine. Alikuwa anafanya hivyo kwa staili ya kutambaa. Alifikia ile gari ambalo alihifadhiwa Jumbe. Alichokifanya, alimvizia mlinzi ambaye alikuwa kando na gari lile, macho yake yakiwa ameelekeza kwa wenzake. Hakutumia nguvu kubwa sana. Alichokifanya, alimsogelea taratibu mlinzi huyu, kisha akamchoma kisu. Kisu kile kilimfanya askari yule kudondoka chini. Hilo hakulijali. Awadhi alimfuata na kumpiga kingine cha kifuani. Kisha aliinuka haraka sana kuchungulia ndani ya gari. Kisha akapanda mpaka ndani alipokuwa amefungwa Jumbe. Uko sawa Awadhi? Naam. Umefikaje hapa? Nitakwambia mbele, kwa sasa tunataka tutoroke kwanza hapa, Awadhi alimwambia Jumbe akiwa anamalizia kumfungua kamba. Sawa kaka, alimjibu. Kisha walishuka kwenye gari na kuanza kutambaa tena ili kuepuka kutokuona na wale maaskari wengine. Na kama bahati vile walifikia gari la Awadhi ambapo walifungua mlango na kupanda. Mara ulisikika mlio wa risasi upande wa Jumbe. Jumbe! Awadhi aliita, lakini kabla hajachukua hatua yoyote, risasi nyingine ililia kioo cha nyuma, hivyo kumfanya Awadhi kushindwa kuendelea kukaa pale. Alichokifanya ni kuondoa gari huku mkono mmoja ukiwa umeshika bastola. Huko nyuma askari hawakutaka kukubali, waliamua kupambana naye hivyo hivyo. Waliingia kwenye magari yao na kuanza kumfukuzia. Awadhi alikimbiza sana gari kiasi cha kuwapoteza kabisa wale maaskari ambao hawakuweza kumuona kabisa kupitia saitimila zake. Hivyo alichokifanya, aliachana na barabara kuu na kuingia barabara mitaani baada ya kufikia Magrebu. Alipofika kwenye moja ya mtaa mmoja hivi, aliamua kusimama na kuamua kuingia kwenye night club moja hivi ambayo ilikuwa kama ndiyo kumekucha, yani kulikuwa na shangwe la hatari. Lakini kabla ya kuingia ndani, alirudi nyuma na kuingia kwenye gari ambapo aliamua kuondoa na kwenda kulificha kwenye uchochoro mmoja hivi uliokuwa umejificha sana. Kisha alirudi na kuingia kwenye night club hiyo. Moja kwa moja alikwenda mpaka vilipo viti virefu. Aliketi kwenye kiti mojawapo. Karibu, alikaribishwa Awadhi. Asante kiongozi, naomba nipatie Vodka Premium. Akiwa ameketi aliomba aletwe moja ya pombe ambayo kwa Afrika Magharibi ni pendwa sana sana sana. Ubaridi unatosha? Kijana aliyekuwa pale kaunta alimuuliza baada ya kumletea. Inatosha sana, nisogezee na glass tafadhali. Sawa, karibu furahie, alimkaribisha. Nashukuru sana, Awadhi alimjibu akizungusha kichwa chake kuyasoma mazingira ya mle ndani ili kuona kama ni rafiki kwake. Mambo kaka, alitokea dada mmoja ambaye alifikia na kumchangamkia Awadhi. Poa, vipi? Awadhi alimjibu huku akipika glasi ya vodka mdomoni. Sijui naweza kujumuika na wewe hapa, dada huyo alimuuliza Awadhi. Awadhi akumjibu zaidi ya kumwonyesha kiti, huku yeye akiendelea kugida mafundo ya ile pombe aliyokuwa ameiagiza. Msichana yule aliketi kwenye kiti na kuagiza kinywaji chake aina ya Zima Twist. Naitwa Nusrati, sijui mwenzangu naitwa nani? Aliuliza dada huyo. Nashukuru kukufahamu Nusrati, Alishia hapo na kuinua glasi ya kinywaji chake huku Nusrat akiwa kamtolea macho. Bila shaka alikuwa anasubiri utambulisho wake. Samani, mwenzangu wanakuita nani? Sina jina, Awadhi alimjibu huku akimpa ishara mhudumu amwongezee nyingine. Una jina? Kwa maana gani? Nusrat alimuuliza tena Awadhi, ambaye alionekana kabisa ana mpango na mgeni wake. Ndio, sina jina, kwani kuna ubaya wowote? Awadhi alimuuliza. Hakuna ubaya kaka yangu, bali nitaka tujuane tu, alisema Nusrat. Hivyo tu? Ndio. Oh, kwa hiyo wewe hujaja hapa kupata burudani ya vinywaji pamoja na muziki ambao unalindima masikioni mwako. Kumbe kilichokuleta hapa ni kufuatilia majina ya watu, sio? Awadhi alimuuliza. Wakati huo alikuwa akiangalia saa yake. Kwani kuna ubaya kujuana kaka yangu? Aliuliza Nusrat. Hakuna, sio kwangu. Mimi wasipendi kujiweka waziwazi kwa mtu ambaye simjui, hivyo naomba hilo lisiendelee hapa zaidi ya kunywa, alisema Awadhi. Nusrat alijiona mjinga sana mbele ya huyu mwanaume ambaye kwenye macho yake alimwona ni mtu wa ajabu sana, kwani angekuwa mwanaume mwingine lazima angechangamkia tenda hiyo pasipo hata kujiuliza mara mbili mbili. Yani hata mimi mwenyewe kidume ambaye nasimulia simulizi, mtoto mzuri kama huyu anakuja anza kuuliza majina majina, tena ningetaja majina kuanzia la kwangu, sijui la baba, la ukoo, la mama, majina yote. Naambia mama bibi kama vipi nini, weka na namba yangu ya simu hapo, si unajua. Sasa tuendelee na simulizi yetu. Naomba nisamehe kwa kukukera kaka yangu, lakini haikuwa kwa ubaya. Nusrat aliona aombe msamaha ili tu asiwe kikwazo kwa mtu huyo. Wala usijali kwa hilo, lakini tunaweza kuendelea kunywa mpaka majogoo na gharama zote zitabaki kwangu mimi, aliongea kwa kujiamini Awadhi. Sasa hapo alikuwa anaonyesha kabisa kwamba na yeye ndio kidume. Lazima ujiamini kidume, lazima ujiamini. Mtoto anakuja anaagiza kinywaji, unalipia, sio unamtumbulia tumbulia tu macho. Wewe hapo msikilizaji hapo, mtoto mzuri akija kuagiza kinywaji, msikilize, unamhudumia kidogo. Nashukuru kwa hilo, lakini mimi sio mnywaji kihivyo. Alimalizia kinywaji chake na kumuita mhudumu, kisha kumpa hela yake. Alishuka kitini na kumsogelea Awadhi. Nashukuru kwa kampani yako, japo huna utu hata kidogo. Kisha aliondoka. Huko nyuma Awadhi aligeuka na kumsindikiza kwa macho. Aliachia tabasamu lake la kulazimisha. Hivi ninyi viumbe mna matatizo gani chini ya jua? Akatikisa kichwa chake na kuendelea kugida kinywaji chake. Alirudia kuangalia saa yake na kugundua kuwa ilikuwa ni saa 12 kasoro. Do, kumbe kumekucha tayari. Alishangaa na kuona sababu ya kuendelea kukaa pale. Alimuita mhudumu, akafanya malipo yake na kuishia zake. Akiwa mlangoni alikutana na kundi la vijana kama wanne hivi ambao walimzuia. Kuna tatizo gani? Awadhi aliwauliza kwa sauti ya ulevi. Unasemaje? Mmoja wa vijana alimuuliza na kumtandika ngumi ya kichwa ambayo ilimtoa mawenge. Mbona siwaelewi washikaji, kuna nini? Akiwa kaegemea mlango aliuliza tena, huku mkono wake ukiwa kwenye sehemu alopigwa. Unataka kujua? Mwingine ambaye alikuwa kashikilia kitu kama cheni hivi alimuuliza Awadhi akiwa anawarudisha nyuma wenzake. Ndio, nauliza, Awadhi alimjibu yule kijana. Kijana yule alimchapa Awadhi na cheni ambayo ilimkwangua jichoni kwa juu na kisha kuanza kutiririsha damu. Awadhi alishika eneo lile na mkono yake yote ikakutana na damu. Kitendo kile kilimpandisha hasira, akajiweka sawa kwa ajili ya mapambano. Kumbe ni kidume. Yani umng'ang'anie mpenzi wangu usiku kucha na sasa unataka mapambano, sio? Yule mwenye cheni aliuliza akijiandaa kujibu mashambulizi. Na pale ndipo Awadhi akajua kuwa mchezo ulitengenezwa na yule msichana ambaye alikuwa anaitwa kwa jina la Nusrat. Na kama alijua vile, kwani muda si mrefu alitokea Nusrat akichezea ufunguo. Sijui ni wa mlango wa nyumba au ulikuwa ni ufunguo wa gari, na kumwangalia Awadhi kuanzia juu mpaka chini kwa dharau. Kwa hiyo wewe ndio ulinifanyia hivi, si ndio? Nilikushikilia wapi? Awadhi alimuuliza Nusrat ambaye hakuwa na shida naye. Subiri chakula yako mwanaume usiyekuwa na jina. Lakini alipokuja kugeuka, Alikutana bastola ya mdomo ya Awadhi, huku genge lake likiwa chini limenyoosha mikono juu. Mama, angalia kule, nini kile? Mtoto mmoja aliyekuwa na mama yake mtoni kuteka maji aliweza kumwona mtu amelala kando ya maji, miguu yake pamoja na nusu ya mwili wake ukiwa ndani ya maji, huku kichwa na mikono yake vikiwa nchi kavu. Hebu tembea bwana, uone jua linazidi kupanda, tuna safari za maji zipatazo 5 sasa. Ukianza michezo yako tutatumia masaa 20. Mama huyu hakutaka kumjali mtoto wake ambaye macho yake yaliona kitu kulia kwao. Mama, kuna mtu pale, angalia. Mtoto aliendelea kumshinikiza mama yake. We Maria, hebu acha kunisumbua bwana. Kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu gani? Kule mama. Aliangalia huku alipokuwa ameelekezwa na mwanae. Ndipo alipoona kuna mwili wa mtu ukiwa umelala juu ya maji. Mungu wangu, kapatwa na nini huyu? Tena ni mwanamke. Mama huyu aliongea akifunga kitenge vizuri kwa ajili ya kwenda kumtoa majini. Sasa si umeona mama, tatizo lako unanipuuzaga kila wakati, Maria alimwambia mama yake akiwa anamshangaa jinsi alivyokuwa anahangaika peke yake. Unashangaa nini sasa? Hebu kimbia nyumbani kamwambie babu yako aje anisaidie, alisema mama huyo. Sawa mama, Maria alijibu, kisha akaachia ndoo yake na kutimua mbio. Mama Maria yeye aliendelea kumvuta mpaka alipofanikiwa kumfikisha nchi kavu. Alimkagua maeneo ya mwili wake kuona kama amepatwa na nini. Kapigwa na marisasi. Mbona madonda mengi mwilini, au ni jambazi? Mama Maria alizidi kupatwa na wasiwasi kutokana na matundu matatu ya risasi ambayo alikuwa ameyaona kwa mwanamke huyu. Alikuwa na majeraha hayo matatu, ambalo moja lilikuwa mkononi mwake, lingine lilikuwa mguuni na lingine lilikuwa ubavuni. Kwa vyovyote huyu alipoteza damu nyingi sana kutokana na haya madonda. Mama Maria aliongea huku akiminyaminya tumbo kujaribu kutoa maji yaliyokuwa tumboni. Hawa nao mbona wanachelewa? Sasa hata kama mtu alikuwa amebakiwa na karoo robo tu, si anakuwa tayari kashamalizika. Alizidi kufoka Mama Maria. Ni nani huyo? Mzee aliongozana na Maria alikuwa anauliza. Baba bwana, yani swali gani ambalo unauliza wakati unaona kabisa huyu mtu amekufa robo tatu? Mimi nitajua ni nani kweli? Mama Maria alimuuliza baba yake. Sio hivyo mwanangu Tamia, namaanisha kapatwa na nini? Makubwa, hebu sogeza ile machela lako tumweke ili tumkimbize nyumbani, wasije kuwa karibu wabaya wake. Wabaya gani mwanangu? Je, kama yeye ndio mbaya? Baba yake alimuuliza akiinua ile machela upande wake. Itafahamika kipata fahamu. We Maria, hebu ifiche hiyo ndoo yangu, nitarudi baadaye, alisema Mama Maria. Sawa mama, Maria alimjibu na kuongeza mwendo mpaka ilipokuwa ndoo ya mama yake. Akachukua na kuondoka nayo. Yaani hii kazi ya Maria mimi nilikuwa sina habari kwanza, nilijua ananitia wazimu tu. Unamjua mjukuu wako akianzaga vurugu zake. Chemsha maji, ngoja mimi niandae dawa za kuondoa maumivu mwilini pamoja na kuondoa baridi, baba yake aliagiza. Na haya madonda je? Tamia alimkumbusha baba yake. Mwanangu, mimi ndio ninayekufundisha utaalamu, kwa hiyo na ufahamu wajibu wangu, mzee huyo alimwambia mwanae, ambaye alitikisa kichwa tu na kuingia ndani. Huduma zilianza kwa mtu huyu ambaye mbali na kumjua jinsia yake, lakini walikuwa na hofu sana juu ya ni mtu mwema au ni hatari kwao. Lakini walijipa moyo na kuendelea kumfanyia dawa mbalimbali za asili. Mama na babu ametingisha mguu mmoja. Maria kama kawaida yake alileta taarifa baada ya kumuona mgonjwa kuwa ametingisha mguu. Walinuka kutoka pale nje na kukimbilia ndani kuona kama aliyokuwa anasema Maria ni ya kweli au la. Alafu Maria, hebu acha utani wako, mbona yuko vile vile? Mama yake alimuuliza baada ya kukuta hakuna mabadiliko yoyote kwa mgonjwa wao. Si nikaona mmejisahau pale nje na stori zenu na pombe na kumsahau kabisa mgonjwa, ni kama kutunga uongo, alisema Maria. Chafya za mgonjwa ziliwafanya watulie na wote kutazama kwanza kabla ya kumgeukia. Si mmeona mimi sio muongo, nilikuwa nimepata kweli, si eti babu eh? Maria alimnukia babu yake mgongoni.
Yaani wewe shule ingekuwa karibu ningekupeleka huko, maana umekuwa mtukutu mno. Babu yake alimwambia akiwa anamtoa mgongoni. Si nilishawaambia kwamba mimi shule sitaki na mimi nataka kama kazi yako babu, ili niwe nafufua watu kama wewe. Maria ambaye kwa muonekano wake alikuwa na umri kama miaka 12 hivi, lakini vituko vyake ni kama mtoto chini ya miaka 10. Mama Maria, hebu muandalie uji kwanza hapa, akafumbua macho tu lakini haelewi chochote hapa. Babu Maria aliongea huku akipitisha mkono kwenye macho ya huyu mwanamke ambaye alikuwa kayafumbua vizuri, lakini ni kama fahamu hivi zilikuwa bado. Mama Maria aliandaa haraka haraka uji wa kuleta pale, ambapo walianza kumpatia vile vile alivyokuwa bila hata kusubiri fahamu zimrudie. Sogeni sasa nionyeshe mimi ni nani, mnafikiri nawaogopa? Alianza kuweweseka. Hebu sitisha uji wako kwanza, umefanya kwa mzito sana, unatakiwa kutengeneza mwepesi mwanangu. Mzee huyu alimwambia mtoto wake huku akimweka sawa mgonjwa huyu, hasa baada ya kufungua mdomo wake. Alikuwa ameleta tumaini kuwa binti huyo ni mzima. Kuzinduka kwa binti huyu kulisogeza karibu familia hii ya Tamia kutaka kujua alipatwa na nini mpaka kukutwa kule mtoni. Hapa niko wapi? Aliuliza binti huyo. Usiwe na wasiwasi, utajua tu, la muhimu tujuane kwanza. Mimi naitwa Mzee Nyeye. Huyu hapa ni mwanangu anaitwa Tamia, akiwa na binti yake pale pembeni anaitwa Maria. Mzee Nyeye alijitambulisha pamoja na familia yake. Mimi ndio nilikuona kule mtoni kuwa umekufa, nikamwambia mama, ndipo alipomfuata babu ili wakufufue. Maria kama kawaida yake hakutaka kubaki nyuma. Hivi wewe hilo domo lako litaacha lini kuongea? Linakuwa lina breki. Pumbavu sana. Mama yake alimwambia huku akimnyoshia kidole. Nashukuru kwa fahamu. Mimi ni msafiri, nimevamiwa na watu ambao sijawajua ni wakina nani. Nilikuwa na wenzangu, lakini mpaka sasa sijajua wapo wapi kwa muda huu. Alijibu kwa sauti ya chini, akiwa amekunja sura yake kuonyesha maumivu yaliyokuwa bado yanamwandama. Pole sana, kwa hiyo jina lako unaitwa Msafiri? Mzee Nyeye alimuuliza. Hapana, jina langu naitwa Kathleen. Nilikuwa na wenzangu tukija Magharibi, lakini kabla hatujafika tulivamiwa na watu waliokuwa na mavazi ya kiaskari na kuanza kutushambulia. Kathleen aliendelea kumweleza mkasa jinsi ulivyokuwa. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya 24 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo? Kathleen ilikuwaje mpaka kafika katika hali hiyo? Je, Sena Boy yuko wapi? Awadhi itakuwaje? Jumbe je? Usiache kufuatilia simulizi hii katika sehemu ambayo itakuwa inafuata. Itakuwa ni sehemu ya 25. Na usisahau kuwa simulizi hii imetungwa na kuandikwa na Sultani Uwezo, na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda. Pia nikukumbushe kwamba usiache kufuatilia simulizi hii katika chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena. Ingia YouTube kisha andika Simulizi Arena, alafu bonyeza neno subscribe ili kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika chaneli yetu. Mimi Victor Dismas niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye. Tukutane katika sehemu ya 25.